Who is is?
It is us.
Hello. Mwa, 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 mwa. Angocha. Wewe unajua rules za chama yetu ni BYOF, bring your own food because drinks is in the house. Mbona unaleta drinks? Kesi yako ni kubwa.
Usimtetee huyu naye anasumbua.
Anasumbua. Hello. Mwa, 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 mwa.
Hello.
Ngoja, umeleta nini?
Nimeleta mapuoni.
Hello. Mwa, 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 mwa. Amakanda. Iko sawa, karibu. Hello. Mwa, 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 mwa. Wewe umeleta nini? Pilau. Shutu, shutu.
Kuna kitu tofauti kwa hii nyumba na sijajua ni nini.
Unaona kuna kitu tofauti hapa.
Mwa, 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 mwa. Chapati iko sawa.
Basi ni kiti.
By the way.
Hii kiti ikuangi.
Haikuangi hapa be.
Huyu ni kama alipata sponsor akamnunulia kiti.
Nimekusikia. Sponsor wangu ni soda, umesikia?
Kumbe hata hujamsikia.
Wewe Huyu anabaki nje huyu.
amesikia saa ngapi?
Hapana.
Abaki.
Wacheni pia kae nje.
Anazoea watu vibaya.
Hapana, ameshakuja, wacha aingie.
Hii ni la ingia tu, last warning. Lakini ajue hii ni deni. Next time anabeba chakula mara mbili. Wewe Asumbuta umenizoea vibaya.
Hizi matamo zako na chai mrefu, maziwa moja, maji lita 8.
Awinja, sisi tumekwama hapo kwa hii kiti ndio imenunua hii soda.
Hii soda
Soda ndio ilinunua kiti.
Mimi nakwambia nilikunywa soda, nikashinda pesa nikachukua hii kiti. Hakuna mambo ya sponsor. Unaona? Ukikunywa hii soda, bora ni hii chupa ya glasi. Hii kipekee usitupe. Chini ya hiyo pekele kuna code. Hiyo code unaituma kwa 40111.
4011.
40111.
Na ni free.
Free of charge.
Hauchajiwi kutuma. Na mimi nakwambia kuna daily winners na kuna weekly millionaires.
Aki.
Umesema millionaires?
Hii soda.
Ndio.
Na tunangoja nini?
Nashangaa.
Wewe Enza, wacha. Tuele nyinyi wote mnajua chakula ndio inakuanga kitu ya mwisho.
Hapo ni ukweli.
Tukianza kukunywa masoda sahi, hata hii mkutano tutafanya. Mnafanya vibaya. Ona. Tufanye. Haya, without much further ado, tulielewana tunataka kubadilisha mweka hazina, si ndio?
Tunabadilisha mwana hazina.
Agenda number 1, si ndio? Haya. So, tunabadilisha nini? Mweka hazina. Agenda number 2. Haya, agenda number 3.
Ehe.
Hey! Ona, si ni ukweli?
Cheers, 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 cheers.
Ona, ona, utaki kuona. Ni
Hapana. Nyamfanye kitu, nyamfanye.
Ni 40111. Joy, leta chapati hapa, leta chapati, kata hiyo maji. Leo inakaa mzuri.
Ngoja.
Sasa wewe unajua.
Bas. Hey!
Wishing you all best, my wise man Were Muhobe. Oh. Woi, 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 vitunguu zangu zimeungua. Ah, sasa hizi ni nini? Hata sina zingine mwana. Ah. Wamaita.
Hey, Awinja, nini unanishtua hivyo?
Paul. Wamaita, hizi ni tabia gani umeanza?
Unaongelelea nini?
Oh, Wamaita, umekuwa ukitamani mtu wangu, si ndio?
Osoro. Hata tubaki wawili kwa hii dunia, heri nikufe single.
Iyo, nani ametaja hikio?
Haya, umeanza kuwa kamkora Awinja.
Hapana, si huyo. Ni
Wewe, huyu ni mtu wangu nilimbook kitambo.
Sikiza.
Wewe mbele yako.
Kabla hujazaliwa nilikuwa nimeshabook kitambo, umesikia?
Mbele yako. Wewe.
Wiseman Were Muhobe Is my pay. Umesikia?
Sawa basi. Mchukue, hatuwezi bishania 45 seconds man. Niko na wangu wa 2 hours.
Oh, Kipchoge. Oh, hiyo iko sawa. Basi wacha nitoe picha za mtu wangu kwako.
Wewe nimekuambia ni wako lakini usitoe picha.
Hapana.
Ni wangu, usishike hizo picha.
Hapana, mbona unaweka picha za mtu wangu kwako? Si wewe uko na za Kipchoge.
Hatutaishi hivyo. Ni nini mnagombana gombana hapa?
Nini huyu?
Nini huyu?
Nini bana nyinyi?
Anasema ati nimemwibia mtu wake.
Na si ndio? Huyu anachukua Wiseman Were wangu na mimi ndo naongeanga na yeye kila siku namtumianga SMS kama tano.
Ngoja. Mnajuana?
Uongo.
Eh.
Hawajuani.
Sio kuchuana. Yaani unaona kama sahi kuna Tusker Champions of Cheer. Unaweza ku SMS Mkenya yote ambaye anacheza kwa Olympics umpatie motisha.
Na si nimekuwa nikifanya hivyo. Ama unadhani ni wewe peke yako unajua?
Tuache kelele. Hiyo ndio gani?
Ai, wewe unachuanga nini? Kila kitu, hakuna kitu unachuanga. Aya, sikiza. Bora tu ununue either Tusker Lager, Tusker Malt, Tusker Cider, Tusker Light ama Tusker Ndimu. Bora ni ile ya chupa na utakuwamo ndani.
Unaona hiyo bottle top? Hiyo namba iko
Nyota. Huyu hajui mbododos.
Unaona hiyo namba iko kwa hiyo bottle top? Unatuma kwa 20770 na unaweza kushinda zawadi yote kila siku na kila wiki. Na unaona the same number 20770. Unaweza text any athlete.
Ndio, borako tu uanze na the word Cheers. Sasa fanya hivi. Kwa hiyo simu yako, enda udownload app ya Tusker Champions of Cheers. Hapo ndio mimi najuanga kama SMS yangu imefikia Were wangu.
Oh. Wacha hata mimi niende ni SMS Faith Kipyegon sai sai tu.
Si uko na bibi?
Ngoja, wewe hauna bwana?
Ah.
Wewe.
Ai, sio tabia. Yaani kitu ya Tusker Champions of Cheers ni Wakenya kusupport Wakenya wao ambao wako kwa Olympics. She. Anywho, wacha mimi niende nika SMS Wiseman Were wake.
Wewe unaenda pina kitunguu zangu.
Ai, kitunguu ni kitu ya kunyima mtu na inaenda kunililisha. Good morning, class.
Good morning, Madam Awinja.
Not you. This is for university students only. Anyhow, are you dreaming of an online British master's or a bachelor's degree with a generous scholarship? UNICAF is the perfect opportunity for you. You ask how? With UNICAF, the leading online education provider, you are one stop away from starting at elite universities like the University of East London, Liverpool John Moores University, and the University of Suffolk. Hey, what are your benefits, you may ask? Number one, save big on expenses. Number two, study at your own pace, and tailor your schedule to fit you. Imagine getting your master's or bachelor's degree without the hassle of commuting or relocating in another country. Just imagine. Who does that? Only UNICAF. So what are you waiting for? Click link in bio, fill out the application form, and you can secure a UNICAF generous scholarship. Sunday. Wewe. Ni nini mbaya na nyinyi?
Saa ni saa 9 ya usiku watu wamelala na nyinyi mnapiga piga makofi.
Ai mama. Hizi mosquito zitakumalizia hapa.
Oi bwana, mosquito zinawamaliza.
Acha niashe sitima. Oh, paki nilisahau kuambia. Hii nyumba imejaa mosquito. Si unaona hata vile mimi nalalanga. Nalalanga kama nimevaa hivi. Nalalanga na helmet, nalala na ma gloves, alafu nimevaa zile socks zinafikanga mpaka kwa kiuno. Lakini msijali. Unajua vile nataka kufanya? Sasa tutalala in dance, eh? Wewe unalala 1 hour na helmet. 1 hour ikisha upatie maroba alalie. Sawa sawa.
Awinja.
Eh?
Wewe Awinja, wacha kelele, watu wamelala. Fungua hapa.
Utanifunjia mlango mwana. Oi, mama Poni, pole. Unajua hata siwezi kufungua mlango. Eh? Unajua naekanga meza nyuma ya mlango kwa sababu ya security, hata iwezi kufunguka zaidi.
Kelele ni ya nini?
Haki mwana, haki mosquito zinahangaisha watoto wangu. So unaona hata mimi nalala na helmet. Kila jioni nakomboanga hii helmet kutoka kwa Saka, alafu asubuhi akifungua kasi nampatia. Lakini niko na wasiwasi. Watoto wangu ni mara yao ya kwanza kukuja Nairobi na mosquito zinawahangaisha, niko na wasiwasi wanaweza kataa kurudi Nairobi tena.
Boni, leta hiyo dawa.
Dawa?
Aki jamani, Mama Poni yake sio kupenda kwangu, pole mwana. In fact hata sahii mimi najipanga ninunulie watoto wangu kila mtu helmet yake ndio tuweze kulala kwa amani. Sande Poni,
Tumia hiyo.
Rate it.
Inaua wadudu wote kwa masekundi. Inaua mosquito zote za kubeba malaria.
Mpaka zile zinabeba malaria.
Ina finish kumalo.
Mama Poni, pia wewe unajua kufinish kumalo.
Eh, ina finish kumalo.
Hey, angalia Mama Poni ametupatia hii. Papa, umesema zilikuwa zimejaa wapi?
Hapa juu.
Kwa pasia. Ah. Hey, ndio hizo zinaanguka, songa isikumwakikie. Hey, yeah. Hey, enyewe it kills all tutu state. Yaani inaenda tu kumeza hivi mate kabla haijafika kwako zimeshawawa. Oh, papa imeenda. Wacha nisime mruti mlale. Night night.
Yes to you.
Yes, do me. Mukone na yeso. Finish kumalo. Finish kumalo. Ah, sasa hii imesiti bwana. Radi kidogo sitima ishapotea. Kwani tutashinda hivi? Yaani nimejiambia vile zimerudi nianze sasa usafi, ndio hiyo zimeenda. Tumekaa hivi sasa siku mbili. Tumekuwa tu wateja. Kwani tutashinda tumepakia hivi kila wakati? Ah, hii imesiti bwana. Ah.
Awinja, mbio ni za wapi?
Ah, Kamonya. Nakimbia huko kwa shopping center, niende ni charge simu. So unajua stima imekuwa shida huko.
Na kwa nini ujisumbue na kwa Kede kuna stima?
Kwa Kede kuna stima?
Eh, hata mimi nimetoka kuchaji huko.
Kede! Kede!
Hey!
Uko pande gani?
Niko huko kwa jikoni.
Uwe mchiko?
Eh.
Weya Kede, weya. Nyinyi ni deep state.
Eh.
Kede, nyinyi ni deep state. Kwani line yenu ya stima ni gani? Mbona nyinyi mko na stima na sisi hatuna?
Huku sisi tunatumia sola.
Mpaka unachajia nayo simu?
Eh, na charge nayo simu.
Wacha niwekeko hii yangu.
Eh.
Imekuwa hivi siku mbili sasa zimepita.
Eh.
Kede, unajua yani sisi tumekuwa tu kwa black spot kabisa. Hakuna mwangaza, hakuna, tuko kwa giza kabisa. Unaona hizi vitu za masola ni vitu za matajiri, siwezani nazo.
Tupande by One Acre Fund for now wako na clearance ya 40%.
40%?
Na si hiyo pekee. Oh, hiyo.
Hapo iko sawa. Yeah. Excuse, madam, madam, hapo mbele, madam, please. Excuse, madam. Ni ukweli kuna clearance sale ya up to 40% ama ni siasa tu?
Ni ukweli kabisa madam. Sola zetu hapa zote zinapatikana kwa ofa kama hizi zote.
Hiyo sola ndio nataka kabisa. Umesema ilikuwa 9990, sasa ni 6990.
Ndio.
Na ingine 8990, sasa ni 6750.
Kabisa. Tuko na zingine kama chandarua.
Okay.
Inatusaidia kuanika maharagwe na mahindi. Inapatikana kwa 2750.
Wow.
Tuko na vitu zingine kama jiko na mabati pale. Na tuko na simu.
Wow.
Ukiingia pale website utapata zote non agricultural products ziko ambazo ziko kwa offer.
Hapo sasa 30%, 40%. Kuja, kuja, kuja kabla clearance sale haijaisha. Kama wewe hauna pesa usijali, kwa sababu Tupande by One Acre Fund wanakuanga na loan yao and you can pick whatever you want. Kama wewe unataka kuchukua na Tupande app pia, you can order from wherever you are, whatever you want. You can order na mtu wako akujie kwa duka. Kama wewe ni wa M-Pesa vile vile, rush while stock last. Ciao. Imbiru.
Limbiru, please.
Imbiru.
Limbiru.
Imbiru yenyu tangu utoke risafu kuja kuishi na mimi hapa, hakuna kitu unanisaidia kwa hii nyumba. Kazi yako ni kujinyorosha kwa hii kiti ukishinda tu kwa simu ukicheka cheka. Yaani hata huwezi kujiambia utoke uende kutafuta kibarua, tusaidiane majukumu kwa hii nyumba. Rent mimi ndio nalipa, chakula mimi ndio nanunua. Kama tu umelala hapa. Na vile maisha imekuwa ngumu, economy ndio hiyo, na maisha imekuwa expensive.
Expensive nini? Most expensive thing ni hii hapa. I can buy you, buy your future, buy your landlord, buy this house.
Basi si unipatie hiyo bling bling niende nipatie landlord nimwambie haya ndio hii rent. Unipatie hiyo bling bling niende niambie kwa watu wa supermarket, shika hii nipatieni chakula.
What for? Huna hata wifi.
Sasa mawifi zangu nawaleta hapa tuambiane nao nini?
It's wifi.
Kisa, mi umenifika mwisho, nimechoka na wewe. Unasikia?
Hata mimi umenichokesha, umenifikisha mwisho. In fact, nataka nitafute fare nirudi Sautia. You will salivate for me. Utanitamani.
Nichikute nikikusalaifitia. Mimi umenifika mwisho, hakuna kitu unanifanyia kwa hii nyumba. Kazi yako ni kukaa hapa.
Hata mimi nimetoka, natoka.
Toka!
Utanipata ukirudi.
Ai, sijali hata vyombo tu huwezi kuosha.
I'm getting out.
Enda, you don't need me, you don't need me kitu gani? Get out. Mkijamaa kivivu kazi yake ni kukaa tu nde.
Awinja ni nini?
Niki kindugu kyangu.
Ile mhandel toka majuu.
Ai, mhandi gani machukani? Saudi Arabia sasa imekuwa machu, hata nyinyi mwaingiza box. Mtu hana shukurani. Mimi nakwambia familia wananga shukurani. Huyu mjamaa nimemsaidia hiyo muda wote. Hana shukurani. Kama unachukua kamwala, nisaidie na poilo mbili. Mimi mpaka unashindwa sasa.
Ah, sasa kesho eh?
Eh?
Okay.
Ah, mimi amenichosha, amenifika mwisho kabisa.
Ni nini?
Awinja, nimechoshwa na kelele yako.
Ai, hata ingekuwa ungepika kelele, unichoshwa nini? La aula. Ah.
Hey, ni nini?
Mimi nakwambia tangu
Hey! Hii ni pesa.
pesa.
Hey, hii ni pesa.
Pesa aje?
Leta simu yako.
Nimeshinda!
Hey!
Nimeshinda! Nimeshinda! Wow! Nimekunywa soda nikashinda 10,000.
Hai.
Nimekunywa soda nikashinda. Ona Kamau.
We, hey. Okay, nani Sprite?
We, yo.
Sasa hii inaitwa Kachinchi na Coke. Hapa kuko na code. Kwa hii code unatuma kwa 40111.
Vile nimefanya.
Na unaweza shinda. Bora tu soda ikuwe ni hii ya glass. Inaweza kuwa ni ile kamwala ama hii ingine ya kawaida ama hata ile madiaba.
Oh.
Bora tu ni hii ya glass. Alafu utume. Kuko na daily winners na kuko na weekly millionaires.
Guy, nimeshinda so.
Tayari?
Umepata so jamos?
Aya, mimi nimeshinda 50.
Ala.
Ah, na wewe uko na 50. Ai, ala, haya basi nilipeni bana.
Ayo, leo nimeamka na mguu ya
Be my beautiful sister.
My beautiful sister. Sasa nimekuwa beautiful sister kwa sababu umesikia mimi ni tausanea. Si ndio? Si nikitoka kwa nyumba umeniambia I don't need you.
Ah, sister.
Now you need me kwa sababu I have money. Oh.
Blood sticker, blood sticker.
Ikatikenie huko mbali.
Eh, blood sticker.
Wewe kujua hiyo zika yako.
Eh, kwa bili ya Awinja.
Kama Welcome to Baby Agrippina's face reveal. Wapi makofi wewe? And with much further ado, ningependa kumkaribisha mama ya Agrippina akuje na Agrippina, the baby of the hour, the baby of the day. Wapi makofi ya Agrippina na mama yake? Siendelee, sisiendelee, isilale makofi, isilale. Hiyo, hiyo, hiyo. Kabla hawajaanza kuona mtoto, umemlambisha runyasi, umemlambisha dawa, ndo wasiwangilie na macho mbaya, ama nimpatie yangu?
Nimempatia.
Nilikuwa nawaambia congregation na with much further ado, ningependa kumkaribisha na zawadi ya kwanza. Wapi makofi ya Chakali? Chakali. Chakali. Miwa. Unaletea mtoto miwa, mtoto wa 1 month hata hana meno, atakula aje miwa? No face refill for you, only toe refill for you.
Awinja sio hivyo.
Imagine nishakuwa hivyo, kucha uone kucha ya mtoto. Ona. Wapi makofi?
Awinja sio hivyo.
Nishakuwa hivyo. Tumetoka kwa ile era ya before Christ. Mlikuwa mnakuja kwa boma za watu, mnaona mtoto for free, hakuna kitu mnaleta. Hiyo tumewacha. Next. Maki, Maki, Maki. Maki, Maki. Hii umeleta msito hivi. Na choo umepepa mambo kupepa, si ndio? Maki. Unaleta manyasi ya ng'ombe. Unaletea mtoto manyasi ya ng'ombe. Hata kwa hii boma hakuna ng'ombe. Hii manyasi anafaa kufanyia nini?
Unajua nini?
Sijui, niambie.
Hii nyasi ni ya kuweka kwa besheni, unatandika ka leso, alafu unakalisha mtoto anachezea ndani.
Na by the way, uko na point. Uko na point. Uko na point. Wapi makofi ya Maki? Maki ataona masikio. Wow.
Unataka nilie? Unataka nini? Kete anataka nilie, Kete unataka nilie. This is what we are talking about. This is it. Oh, you are so cute. Ndio, nimekusikia ukisema hata kula, ndio hana meno ya kukula hii kuku. Lakini hii sio yake ya kukula. Hii ni ya kumkeep company. Kuku ikisema kukuriku, mtoto anasema kukuku, kukuku. Wanacheza nayo, ako na companion. Wewe utaona nywele ya mtoto. Nywele ya mtoto. Oya, wapi makofi? Yeye ameona nywele ya mtoto because the hair is close to the face. All right. Next. Next. Madam, simama. Wewe umeleta nini?
Yangu natuma na simu.
Utatuma kwa simu. Hatuitaki. Unasikia hata mtoto analia. Today is Baby Agrippina's face refill. Hapana refill ya your body, mbona unakuja hapa uchi? Umejiwacha wasi. Madam, toka. With no respect. Toka. Toka, toka madam. Hizi ni nini? Umemwona? Anakuja uchi wa mnyama, huwa anataka kufundisha mtoto tabia mbaya. Unakuja hapa uko wasi. Get a room. Get room. In fact, get a land. What is this? Ew. Papa Chanel. Oh. Akiangalia hiyo package. Angalia vile umepack vizuri yake. Huyu ni mtu amefikiria. Mtoto anapenda rangi kama hizi. Papa Chanel. Ah, good job. Papa Chanel. Firimbi. Mtoto tayari yako na firimbi yako na king'ora yake ing'eng'e. Sasa hii ataweka kwa mdomo saa ngapi? Leo ni siku ya Pepi Agripina surely. Hizi ni nini? Hata najua pack ilikuwa expensive kuliko firimbi.
Hii firimbi siku hizi tuko na mama wanaipanga watoto. Wanaweza iba mtoto atumie kupiga.
Wewe utaona kisikino ya mtoto. Wapi makofi ya kisikino ya mtoto wewe? Mara ya mwisho muona kisikino mpya ni lini? Ona. Oh, sema oh.
Oh.
So cute.
So good.
Oh. Wapi makofi ya Papa Chanel? Next. Hii packaging ni smart. Ai. Eh. Madam. Mswaki. Mtoto mapengo anasukua nini? Anasukua mguu. Hata ungeleta mawe ya mguu afadhali. Hii anasukulia wapi? Hii tutasukulia ng'ombe meno. Hatuwezi ifanyia kitu. Ah, usiniambia Winja. Mpigieni makofi akienda. Asante madam, asante. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Chapu chapu. Hey madam, umetuletea Ariel. Ariel. Gentle on hands. Unaona madam? Clean and fresh in one wash. Oh, ubarikiwe. Tunasema tough on stain. Yaani mimi ndo nafanyanga usafi kwa hii boma. Na nikikwambia tuko na manguo zimetusumbua. Hazitoki hiyo uchafu, stain imekataa kutoka kabisa kabisa.
Hii inafanya nguo nyeupe. Inakuwa nyeupe kabisa.
It whitens and brightens.
Yes.
Umesikia Mama Agripina? Hii unajua tukiweka nguo tuna soak usiku mzima. Ai, kesho yake uchafu imejitoa, haina mambo mingi, hautasugua sana. Ah, shukrani sana, ubarikiwe. Sasa wewe ni VIP. Hata uonei mtoto hapa. Ingia ndani mheshimiwa. Karibu pa pa pa, ingia ra ra ra, makofi pwa pwa pwa, mupeleke ti ti ti, alafu rabada rabada, ati chwa chwa chwa. VVIP. Eh? Hii ndio line ya watu wamekula fare kwenda Nairobi. Ikue straight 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 straight. Wa kwanza?
Madam, ni human hair.
Human hair.
Very expensive.
Madam, najua huna fare kwenda Nairobi, lakini huku hatuuzi maji. Mbona hukuosha nywele? Ah, haiwezi. Next.
Ni iPhone 14.
iPhone 14. Kete iko na pesa kweli?
Ah, hiyo haina.
Haina kitu.
Iko na kamera tatu.
Nafanyia nini kamera tatu?
Iko na airdrop.
Iko na airdrop. Hata mimi I can drop it like it's hot. Sitaki drop ya simu. In fact, mimi nakuanga na allergy ya zile shimo mingi siko pamoja, inaitwa tripod.
Trypophobia.
Ai, sio kisungu yako basi ingekupea fare kwenda Nairobi. Next. Haraka haraka.
Mimi niko na hii.
Uko na hii?
Eh,
Ah, gede. Sasa tunazungumza. Sasa tunazungumza. Hii sasa ndio simu hii.
Kabisa.
Hii sasa ndio simu. Iko na power bank, iko na torch, Iko na radio.
Network iko sawa.
Network iko sawa. Na hii nasikia ina charge mpaka generator.
Si ndio?
Kete, patie huyu 5,000.
Ah.
Apatie 5,000.
Kuja.
Na pande gari ya chioni. Next.
Habari madam.
Mzuri.
Niko na chains hapa. Mzuri sana. Alafu niko na ngoto. Silver.
Silver.
Original.
Sisi ile silver tunatambua huku ni ya sifuria.
Ndio.
Ngoto, ngoto haitaweza. Mimi ni Mpoki Kenje.
Acha
Mimi ni Kenketon.
Unaweza. Acha nikupate
Hapana. Next, next. Matamu. Now we are talking. Kete ona. Biniga.
Birika hiyo.
Nyinyi sasa hao ndo wanajua vitu za kuuza. Mpatie 3,000 Kete.
Kuja, kuja.
Apande gari ya kwanza ya chioni.
Kuja nakupea.
Mpatie, mpatie. Kete ndio hiyo. Ni ndai no.
Ni ndai.
Sana.
Chai mwenda hisa.
Pass.
Bluetooth speaker.
Bluetooth?
Speaker.
Speaker.
Iko na woofer, manze iko na debe mbaya.
Iko na tepe. Tepe sisi tunajua ni ya kura na ya kupima makaa.
Kabisa hiyo.
Kwa nini nichukue speaker na niko na radio?
Na tunajua speaker wa bure.
Radio inanipatia muziki bure, lazima niweke yangu. Ango, itakuwa ngumu. Tafuta fare kwingine. Madam, mpeke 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 mpeke. Umeona vile hiyo sufuria imezunguka. Chacha, wewe sasa ndio umechua. Kedenza. Hii kwa matanga itatusaidia sana.
Hii sufuria ni yangu.
Pada. Ameiba sufuria. Mwizi! Mwizi, mshike huyo Anyanga. Anyanga pole. Kete, chukua hii. Pepa twende tusikuwe tumeuziwa zingine za uwisi. Lete twende, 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 twende.
Hamba kumama. Amba nguheke meremende.
Haina shida, si pesa ya chama mimi ndo niko nayo na Eunice ndo anakula kesho. Nitampa. Hebu ngoja nikupikie. Awinja, usijaribu kuangalia huko, shetani asikutempt. Shetani asikutempt uangalie huko. Hii pesa umepepa Awinja ni ya chama. Usisubutu kuangalia hiyo sehemu ya kuku ya kienyeji. I am a Proverbs 31st woman. I will not be shaken. Sitaangalia. Ai, sitaangalia. Aki sitaki. Wacheni kunifuruta. Sitaki. Aki sitaki kuku ya kienyeji leo. Hii pesa nimebeba hapa ni ya wenyewe na ni ya chama. Eunice atanimaliza. Aki niache, sitaki, sitaki. Okay, nataka. Nataka, sitaki, niache. Niache, niache, sitaki. Nimesikia. Ah? Dry fry, wet fry. Nianzie wapi? Ai, kwani nilikosea wapi? I deserve all of this. Kwani nilikosea wapi? Nimechoka pa. Madam. Matamu? Kuchako unifungie hii kama take away. Imekuwa kichwa ngumu. I will go punish it at home. Niweke kwa take away. Haki nitaambia nini Eunice? Na nimekula pesa yake ya chama. Halo, Eunice. Habari ya leo? Ebu ingia hapo WhatsApp. Makosa imefanyika. Oh, nikwambie tu. Sasa Eunice, nilikuwa napita hapa Marurui, hapa nje ya Jagis Pure Kienyeji Chicken. Kukusa hapa ziko na mkono mrefu. Zimenifuruta zikaniingiza ndani mpaka zikaniserve. Haki pole, nimekula pesa yako ya chama. Najua wewe ndio ulikuwa unafaa kupewa. Wewe si ulikuwa unakula chama hii Machi. Usikuwe na wasiwasi. Si mimi chama yangu ni Desemba. Si nitakupea hiyo ya wakati wangu. Aki usisirike mtoto wetu. Sasa na iko kwa tumbo yangu tayari, utafanya nini? Ai, mimi sikudanganyi. Wanadili na kuku kienyeji peke yake. Kuna kuku ziko hapa mpaka unaweza enda na ujichagulie. Wako na kaslaughter house hapo inachinjwa, unatolewa manyoya, ukitaka inachomwa, ukitaka unanunua mbichi na ukitaka unaletewa ile ya kuiva. Wanafanya deliveries ukitaka kununua kuku mbichi ama ile wamekutengezea tayari. Nimekula hapa na ugali ya malenge, nimekula mpaka ile ugali ya brown, nimekula mpaka na mandizi. Na wanapika kila kitu na kuni. Mimi nakwambia na mandhari, mandhari ile iko hapa kwa Njagi. Kucha hata machi yao ni ya kienyeji.
Kila kitu yao ni kienyeji. Hata hapa vile panakaa ni kienyeji, kienyo kienyo. Umenisamea. Si wewe ni mtoto wa Mungu? Si watoto wa Mungu wanasameananga? Haki asante. Nani anakula chama next ni Ruti hapa tena nimwambie hivyo hivyo. Funnies.